Imeitoka chini. Kama laptop yangu inawazibia nisogeze. Iko vizuri. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tumekutana katika muhadhara ambao anwani yake ni pazia la Karbala. Pazia la Karbala. Tunakusudia nini tunaposema pazia la Karbala? Na kwa nini tuzungumze kuhusiana na pazia la Karbala? Tunaposema pazia la Karbala ni yale mambo ambayo yako nyuma ya pazia kuhusiana na tukio lililotokea katika ardhi ya Karbala, ardhi ambayo ni maarufu leo hii duniani kutokana na tukio la kuuliwa Imam Hussein radhiallahu anhu. Hicho ndo tunakusudia. Na tukisema kwa nini tuzungumzie mada hii, naam, tunazungumzia mada hii kwa sababu mbili, au mimi nazungumzia mada hii kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ni wakati wake, ni muda wake. Muharram, tuko Muharram, ikiingia siku ya 10, siku ya Ashura, ndio siku maalum kabisa ya tukio hili la kuuliwa Imam Hussein radhiallahu anhu. Lakini sababu ya pili ni kufunua pazia ili kuwazindua ndugu zangu Waislamu waweze kuelewa kutokana na mambo ambayo hutokea kuanzia mida hii tunazungumza mpaka siku ya tukio lenyewe ambayo yanaenezwa na Mashia dhidi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Mambo haya yamekuwa yakienezwa kwa wingi, na kwa bahati mbaya vijana wengi wamechotwa katika mambo haya wakapandikizwa chuki na pote hili la Shia kuhusiana na matukio ambayo wanayatengeneza ili yaibue hisia za watu. Yakishaibua hisia za watu, wakishakuelezea yale matukio, wanakutia shaka katika akida yako dhidi ya maswahaba, hususan yaliyojiri baada ya kufariki nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa pazia hili tutalivua leo insha Allah, walau kwa ufupi. Mada hii ni pana mno, lakini nimeifinyafinya kuhusiana na tukio la Karbala ambalo ni tukio la kuuliwa kwa Imam Hussein radhiallahu anhu. Tukio hili kama tulivyosema, kuna mapote ambayo yanalibeba tukio hili, ikiwemo pote la Kishia wakimtukuza sana Imam Hussein na wakihuzunika sana na wakifanya ziarati mbalimbali za kuelekea katika ardhi hiyo ya Karbala na vilio juu, na wengine wakijikata wakikumbuka siku ya imamu wao Al-Hussein. Ndugu zangu katika imani, Imam Hussein kwa upande wetu Ahli Sunna wal Jamaa, sisi tunamzingatia Hussein ibn Ali ibn Abi Abdul Muttalib ni miongoni mwa maswahaba watukufu kwa upande wetu Ahli Sunna wal Jamaa. Tamam? Ni miongoni mwa masahaba watukufu, bali ni katika vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye Hussein pamoja na kaka yake Hassan ni katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiwapenda, hilo halina shaka kwetu sisi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia kusema Al-Hasan wal-Hussein, Hassan na Hussein ni mashababu wa watu wa peponi, ni mashababu wa watu wa peponi au vijana wa watu wa peponi. Hilo halina shaka. Ahli Sunna wal Jamaa Pia tunamzingatia Hussein katika maimamu. Tukizungumzia maimamu katika taarifu au makusudio ya Ahlusunna wal Jamaa, tunakusudia ni viongozi wa dini, tofauti na wao wanavyokusudia. Wao wanamuita imamu, sisi tunamuita imamu, lakini kuna utofauti mkubwa. Sisi Ahlusunna wal Jamaa, anayeswalisha msikitini tunamuita imamu, lakini pia kiongozi mwenye elimu ya dini tunamuita nani? Imamu. Lakini pia vile vile tamko hili katika lugha ya Kiarabu, hata kiongozi wa dola pia anaweza kaitwa imamu. Kwa mfano, tuna Imamu Shafi'i, Imam Shafi, tuna Imam Maliki, imamu eh? Tuna Imam Abu Hanifa, tuna Imam Bukhari. Limadha samainahumul a'immata? Kwa nini tumewaita maimamu? Tumewaita maimamu kwa sababu ni viongozi wa nini? Wa dini. Lakini wao Mashia wanapomwita Hussein na uzao wake na Hassan imamu, wanamaanisha hili lifuatalo. Leo nitatumia vitabu vya Mashia. Kitabu kimojawapo cha Kishia ni kitabu cha Aqaidul Imamiyya, Aqaidu al-Imamiyya cha Sheikh Muhammad Ar-Ridha Al-Muzaffar. Huyu alikuwa ni amidu kullia fi Najafi, ni amidu wa kullia kwa kwenye kitengo cha kullia cha chuo kikuu cha Najaf kule Iran, aitwa Al-Muzaffar, kaandika Aqaidu al-Imamiyya. Katika kitabu hiki ukurasa wa 27, sawa eh? Wao wanaitakidi imamu ni mtu aina gani? Sikilizeni wao wanavyoitakidi. Katika ukurasa wa 27 anasema wanaatakidu, na sisi tunaitakidi anna al-imama, imamu kanabii, kama nabii. Zingatieni hii nukta. Wa nahnu na'takidu, yani mashia, wa nahnu na'taqid, na sisi tunaitakidi anna al-imama, imam kanabii, kama vile mtume. Ina maana hakuna tofauti aliyetumilishwa nayo Muhammad, si ndivyo? Ndivyo ndio alotumilishwa nayo mjukuu wake Hussein. Umelipata? Cheo cha Muhammad ndio cheo cha Hussein. Na baadhi yao wakasema uimama ni kuendeleza unabii. Nazungumzia akida ambazo kwa hapa kwetu ndio wanazo Ashia Ithna Ashiria. Kabla sijaenda mbele, kuna nukta hapa muhimu. Hawa tuliokuwa nao hapa ni Shia Ithna Ashiria Usulia. Nini nakusudia? Ni Shia ambao wanaifuata maimamu 12, lakini wakajiita usulia kwa kuwa wamejaribu kusahihisha baadhi ya riwaya zao katika kitabu chao cha Al-Usulu Al-Kafi, kitabu cha Al-Usulu Al-Kafi. Sisi Masuni kitabu bora baada ya Qur'ani ni Sahihi Bukhari, sawa? Na kwa wao kitabu cha hadithi kubwa ni Usulul Kafi, au wakajaribu kukisahihisha, lakini japo walishindwa hilo katika ilmu ya riwaya. Sitaki niingie huko, tutakula muda sana. Kwa hiyo anajiita Imamia Usulia, na kuna Shia Imamia Ikhbaria au Al-Ikhbaria, Shia Ikhbaria. Wao wameona kila kinachothibiti katika hadithi walichokipokea ni sahihi. Kwa hiyo hawa tuliokuwa nao hapa, mfano Imamia, Shia Imamia wanaitakidi hivyo, lakini pia Shia Al-Fatimia au Ismailia wale Aga Khan pia wanaitakidi hivi. Wanaatakidu, wanasema na tunaitakidi anna al-imam, maana ya imamu kwetu sisi kwa wao, sawa, kanabii, kama vile mtume, yajibu an yakuna maasuma, lazima awe amehifadhiwa, hakosei. Kwa wao imamu hakosei, kwa wao Huseini hakosei. Min jamii radhai, amehifadhiwa kutokana na uchafu wa aina yoyote, ma dhahara minha wa ma batana, uchafu ulio wazi na uliojificha. Min sinni tufula ila almauti, kuanzia anapozaliwa mpaka anapo nini, anapokufa kwa wao. Kwa hiyo wakimtaja Huseini imamu kwa wanaitakidi Huseini amehifadhiwa na makosa, hakosei. Umenielewa eh? Hakosei. Lakini pia vile wanaitakidi tokea mwanzo wa nini, wa kuzaliwa. Sawa eh? Hiyo ndio katika moja ya itikadi tofauti kati yetu sisi, kwamba sisi tunaposema imamu Tunamkusudia ni mtu ambaye ni kiongozi wa dini, ni kiongozi wa dini lakini hajahifadhiwa na makosa. Lakini wao wanaposema imamu wanakuja na itikadi kama hii, na kwao uimamu ni katika nguzo za dini. Uimamu ni katika nini? Nguzo za dini. La yatimu al-imanu illa bi'tikadi biha. Kwa wao ili uhesabike wewe ni muumini lazima ukubali uimamu. Kwa maana kama haukubali uimamu wewe sio muumini, unakuwa ni Muislamu jina tu. Unakuwa nani? Muislamu jina. Na ndio maana miongoni mwa mwanachuoni wao Abul Qasim Al-Khu'i anasema katika Misbahul Faqaha, kitabu hicho Misbahul Faqaha, anasema maneno haya kwamba yoyote anayepinga uimamu, kama mimi na wewe hapa hatukubali masuala ya imamu 12, sisi tunakubali kwamba mtume amefariki, ameondoka bila kuteua kiongozi yoyote, si ndivyo? Wanasema hapana, mtume amefariki, lakini kabla ya kufariki alimteua Ali. Kwa hiyo wao ukipinga uimamu, yeye anasema wewe unakuwa ni kafir, ni kafir. Baadhi hutumia takia, wanasema wewe kwa kuwa umetamka shahada, mimi na wewe tumetamka shahada, tunatoa zaka, tunaswali, kupinga kwetu imamu anasema tunakuwa ni muslimu dunia au muslimuna fi dunia kafiruna fil akhirah, tunakuwa ni waislamu tu hapa duniani, lakini akhira ni makafiri. Kwa hiyo mshia vile hata akisema nyinyi tunaitakidi ahli sunna ni waislamu wenzetu, anaitakidi kwamba wewe ni muislamu wa dhahiri. Muislamu wa nini? Wa dhahiri. Kafiri wa nini? Wa batini. Kwa sababu gani? Angalieni hii nukta hapa, hii nukta ambayo anaiongelea huyu mwana wa chuoni wao mwenyewe katika akida zao, anasema na'takilu anna al-imama, tunautakidi uimamu, tunautakidi uimamu aslu min usuli dini, ni nguzo katika nguzo za dini. Kwa akili haraka haraka, ukitengua nguzo wewe una dini. Swala kwetu sisi nguzo ya dini, eh? Swala ni nguzo ya dini, ukitengua ni Muislamu wewe. Kwa mantiki hiyo, kwa hao wanasema kwao uimamu ni nguzo ya dini. La yatimu al-iman, haitimii imani ya nini ya mtu illa bil-i'tikadi biha, mpaka uitakidi ukubali uimamu, mpaka ufanyeje? Uitakidi uimamu. Sisi tunaelewana? Haya, tuendelee katika funua ili pazia la Karbala. Sasa tukirudi kwa Imam Hussein, sisi kuuliwa kwake, aliuliwa siku ya Ashura katika vita. Ilikuwaje? Kabla tujaelezea ile tukio, sisi kwanza na kama Ahli Sunna wal Jamaa, bila shaka tunahuzunika kwenye nafsi zetu, sahaba mjukuu wa mtume kuuliwa. Tamam, hakuna hata mmoja anayecheka, na atakayecheka kuuliwa kwa Hussein huyo amekosea. Sisi tunaelewana, kwa sababu Hussein ni katika wajukuu wa mtume. Tunakubaliana jamani? Sawa. Sasa ilikuwaje kipindi Muawiya alipokufa? Kipindi Muawiya alipokufa, watu wa Iraq wakawa wamepata zile taarifa kwamba Muawiya amekufa na anayejiandaa kuchukua utawala au anayechukua utawala ni Yazid. Yazid mtoto wa nani? Wa Muawiya, wa sahaba Muawiya. Wakapata hizi taarifa watu wa Iraq, ambao watu hawa asilimia kubwa walikuwa wakiongozwa na Imam Ali, baba yake na nani? Na Hussein. Kwa sababu Ali zilipotokea vurugu kipindi ambacho cha mwisho mwisho wa utawala wa Khalifa Uthman, palitokea vurugu pale Madina, sawa? Ali alipochukua ukhalifa akahamisha makao makuu kutoka pale Madina kuyapeleka Kufa. Kufa ni mji uko Iraki, umeelewa? Ali mpaka umauti unamfika akazikwa Kufa, akachukua utawala Hasan.
Hasan alipochukua utawala ikawa pana makinzano baina yake yeye na baina ya Muawiya, lakini Hasan baadaye akatoka akajiuzulu katika haki yake, akajiuzulu lakini kwa masharti, ili Uislamu uwe wamoja, ili Waislamu wawe pamoja. Yeye akajiuzulu Hasan, kaka yake na nani? Na Husaini huyu tunamzungumzia hapa. Akaona ajiuzulu lakini kwa masharti. Moja ya masharti, Muawiya atakapomaliza muda wake wa kutawala, basi jambo la uongozi wapewe Waislamu, wachague kiongozi anayemtaka, wanayemtaka. Kwa hiyo Muawiya alipokuwa amemaliza muda wake, akawa ametawala mwanawe, Wanatarehe wanasema balaha ahlul iraqi anna al-Husaina lam yubayi Yazida ibn Muawiya. Watu wa Iraki wakapata taarifa kwamba Muawiya amefariki, Yazidi amechukua utawala na Husaini naye hajampa kiapo cha utiifu nani? Yazidi. Wakati huo Husaini yuko Madina. Fa arsalu ilaihi rusula, ndipo wakaanza kumtumia ujumbe, wakaanza kumtumia barua mbalimbali za kumwomba Hussein atoke Madina aende Kufa kule, wakampe kiapo awe khalifa. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Tuko pamoja jamani? Wakaanza kumtumia ujumbe, na hili Mashia wanalithibitisha wao wenyewe kupitia vitabu vyao. Unaona eh? Kupitia vitabu vyao wao wenyewe wanathibitisha hilo. Miongoni mwa nukuu za vitabu vyao vinathibitisha hilo kwamba wao Mashia ndio waliomuita Hussein ni kitabu kimojawapo cha Biharul Anwar, mjeledi wa 43 ukurasa 324. Muhammad Bakir al-Majlisi ni katika wanawachuoni wa Kishia huyu, tena ni kigogo wa kutukana maswahaba. Katika kitabu cha Biharul Anwar anunukuu kauli ya Al-Mufid, anunukuu kauli ya Al-Mufid, sawa eh? Katika kitabu cha Al-Irshad anasema lamma mata al-Hasan, pindi alipokufa Hasan kakake na Hussein, si ndio? Alipokufa Hasan, taharakat shi'atu bil Iraq, mashia wa Iraq wakaanza harakati, wakaanza kufanya harakati ipi? Wakatabu ila al-Husaini, wakamwandikia barua nani? Husaini, wakimtaka aende. Ilifikia hatua barua zilifika nyingi zaidi ya 1000, jumbe zinakuja kwa Hussein zaidi ya 1000. Njoo bwana mkuu, sisi huku tuko pamoja na wewe, tutapambana, tutahakikisha utakuwa khalifa. Sisi hatumjui Yazidi, hatumjui yoyote, wewe ndio imamu wetu, huku wote tunakubali. Hussein akawa ni mwenye kupokea zile barua, lakini wala yujibuhum, akawa si mwenye kuwajibu, akawa bado si mwenye kuwajibu. Barua zilipokuwa nyingi ambazo zilikuwa zikiandikwa, ndipo Hussein alichokifanya akamtuma mtoto wa ammi yake ambaye anaitwa Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil atoke Madina aende moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Kufa, aende akafuatilie, mabwana wananiandikia barua mimi niende wanipe ukhalifa. Wanipe nini? Ukhalifa. Basi yule Muslim bin Aqil akafika kweli Kufa, unaona, akafikia kwenye nyumba ya Hani ibn Urwa na akakuta kundi la watu, ikaa likundi lile linadhihirisha kumkubali Hussein na kumhakikishia ule mjumbe aliyetumwa, bwana, sisi tuko tayari. Sisi tunaelewana? Basi ndipo Muslim bin Uqayl akatuma majibu kwa Hussein, bwana, watu huko niliowakuta wamejiandaa kweli, wako tayari, njoo. Tumeelewana? Wakati Hussein anapata yale majibu, huyu Muslim bin Aqil huyu Kitendo cha wewe kufika kule Kufa na kuonana na wale watu, taarifa ikafika kwa Yazid ambaye alikuwa ni khalifa. Sisi tunaelewa na khalifa wakati huo alikuwa ni Yazid. Sisi tunaelewa na ikafika kwa Yazid mtoto wa Muawiya. Fa arsala ila Ubaydillah bin Ziyad ila al-Basra liyu'alija hadhihi al-qadiyya wa yamna'u ahla al-Kufa min al-khuruj alayhi ma'a al-Husayn. Ndipo huyu bwana akatuma kamanda wake, miongoni mwa kamanda huyo Ubayd bin Ziyad, aende akamzuie Muslim bin Uqayl. Na kweli akaenda kule, na kilichotokea Muslim bin Uqayl akauawa. Akafanyaje? Akauawa. Kwa sababu ilifikia hatua yeye mwenyewe alionyesha msimamo, kwa sababu kuna kundi la watu bwana, watu wa Iraki si ndio wapo bwana, nao wameonyesha kwamba sisi tuko pamoja bwana. Kamanda Ziyad yeye alipofika na jeshi lake akawatisha, akamwambia ima urudi wapi? Urudi Maka, urudi Madina. Urudi wapi? Urudi Madina. Kinyume cha hapo tutapambana. Akajikuta wale wale wahusika walikuwa pamoja naye, kila mmoja anaanza kumchomoka na kuingia mitini. Mwisho akajikuta anabaki peke yake. Watu wa Iraki wote wakaanza kumbadilikia. Nasema wama ghabat ash-shamsu illa wa Muslim bin Uqayl wahdahu laysa ma'ahu ahadun faqubida alayhi. Akajikuta haikuzama jua jioni ya siku ile mpaka akajikuta yuko peke yake. Watu hao ndio walioandika barua, kumbuka, kumwandikia Imam nani? Hussein aje. Imam Hussein ametuma mjumbe wake huyo Muslim bin Aqil aje. Muslim bin Aqil anakuja pale, anaona wingi wa watu na nini, anatuma ujumbe kule. Huku anakuja kamanda wa Yazid, wanaanza kumgeuka, wakaanza kukimbia. Simenielewa? Tena Ubaidillah alimwandikia kwanza ujumbe ufuatao, akamwambia irji bi ahlika wala yaghurannaka ahlul Kufa, rudi kwa familia yako, wasikudanganye hao watu wa Kufa, wasikudanganye watu wa nini? Wa Kufa, kwa sababu hawa watu ni waongo. Walimsumbua sana Imam Ali ibn Abi Talib kipindi Imam Ali ibn Abi Talib alikuwa akipambana na Muawiya, wakawa ni watu waongo. Baadaye wakaja wakamsumbua Imam Hassan, wakafikia mpaka kumchoma kwenye paja lake au kwenye bega. Sasa hivi sasa wanamtaka wamtoe tena Imam Hussein. Kwa hiyo hapa anambia irji bi ahlika, rudi, wala yaghurrannaka ahlul Kufa, watu wa Kufa wasikudanganye. Fa inna ahlal Kufa kad kadhabuka wakadhabuni, watu hao wa Kufa wamekudanganya, wamekukadhibisha na wamenikadhibisha mimi. Walaisa likadhibin ra'yun, na mtu muongo hana rai, rudi. Lakini wapi? Liyaqdi Allahu kana amran maf'ula, kuwa ni kadari ya nini? Ya Allah. Sawa eh? Basi Imam Hussein hajui kinachoendelea, yeye akaazimia kufanyaje? Kutoka sasa, chukua familia yake, watu wake, wanaondoka kuelekea wapi? Kufa. Aende akapewe nini? Kiapo, ateuliwe awe khalifa. Awe nini? Khalifa. Alipokuwa anaondoka, baadhi ya maswahaba walimzuia, ikiwemo Ibn Umar. Ibn Umar mtoto wa Umar bin al-Khattab walimzuia. Ibn Umar anamwambia, inni muhaddithuka haditha, ya Hussein, usiondoke, mimi nakuhadithia hadithi. Inna Jibrila ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fakhayyarahu baina ad-dunya wal akhirah fakhtara al-akhirah. Hakika Jibril alimjia mtume ambaye ni babu yako, umeelewa? Aina anamwambia Hussein, Jibril alimjia babu yako. Babu yake ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuakhirisha, akamwambia achague baina ya dunia na nini? Na akhira. Fakhtara al-akhirah wa lam yurid ad-dunya. Babu yako akachagua akhira wala hakuchagua dunia.
Wa innaka bid'atun minhu, na wewe ni sehemu ya babu yako, wewe ni katika nasaba hiyo ya babu yako. Usiende masuala ya uongozi au masuala ya kidunia tu, wachana nayo, si umeelewa? Lakini kama nilivyosema, Hussein aliondoka, na hapa tunaangalia hukumu khuruj al-Hussein, hukumu inakuwaje sasa hapa eh? Kwa sisi msimamo wetu Ahlus-Sunna wal Jamaa, hatusemi Hussein alikosea, sawa, wala hatusemi Hussein alipatia, bali tunasema ni ijtihadi yake. Kweli amesikiliza ushauri, lakini msomi anaposikiliza ushauri akajitahidi, akikosea anapata ujira huu mmoja, akipatia anapata ujira mbili. Hiyo ndio msimamo wetu wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kinyume na anavyo mashia wanavyotupakazia, wanasema sisi hatumpendi nani? Hussein. Ni maadui sisi, sisi ni kizazi cha laana sisi. Lakini kutoka kwa Hussein moja kwa moja, ile kutoka kwake, tukiliangalia hili swala, kulikuwa hakuna maslahi ya moja kwa moja. Kivipi? Angebakia pale bado angeendelea kuwa ni mtoto wa mtume, bado angekuwa ni kiongozi katika umma, kwa sababu yeye ni mwanachuoni, ana elimu, si ndivyo bwana? Lakini ametoka sasa, unaona balaa lililotokea. Kutoka kwake hakubadilisha lile lililotokea, bado Yazidi aliendelea kuwa nini? Kuwa mtawala. Lakini bado hatumtii Hussein makosani, kwa sababu si Ahlus-Sunna wal Jamaa msimamo wetu yanayojiri baina ya swahaba tuna yanyamazia na tunaitakidi swahaba kuteleza, lakini kule kuteleza kwa swahaba na mema aliyoyafanya, mema yanafuta yale kuteleza nayo. Hakadha na Ahlus-Sunna wal Jamaa, kwa sababu ni watu ambao Qur'ani kwa ujumla imeshawatakasa. Qur'ani kwa ujumla imeshawatakasa. Qur'ani kwa ujumla imewabashiria pepo. Sasa wewe utang'ang'ana tu bado haiwezekani, haiwezekani hapa. Si umeelewa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati Al-Fath, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaona? Yeye na maswahaba zake ni wenye kuoneana huruma baina ya wao na ni wakali kwa makafiri. Kisha aya mwisho inasema Allah amewaandalia nini? Ujira mkubwa. Ala kulli hal, Hussein akatoka pamoja na baadhi ya watu wake wa nyumbani kwake, wakaelekea wapi? Iraq. Katika tarehe, kwa ufupi kutokana na muda, walipofika kwenye ardhi ya Karbala pale sasa, wakakutana kundi ambalo ni watu wa Iraki ambao walikutana na Imam Hussein, ambao walitoka kwenda kumkabili kamanda wa Yazid Ibn Ziyad huyu. Umeelewa? Kamanda huyu alikuwa akimwambia Hussein, ima chagua mambo haya mawili, ima tupambane hapa ni kuchukua uende kwa Yazid, uende ukatoe kiapo cha kumkubali kwamba ni kiongozi, au kama humtaki rudi zako Madina. Rudi wapi? Madina ukatulie. Yani kana kwamba anamwambia masuala ya uongozi, kama una neno huyataki rudi Madina kuliko hivyo unavyotaka. Sisi tunaelewana hivyo eh? Najaribu kueleza kwa ufupi. Hussein aligoma kwa kuwa watu wa Iraki huko nyuma walikuwa wakimpampu, tutapambana. Vita vikaanza kupambana. Tunaelewana eh? Vita vikaanza kupambana. Vita hivi vilipambanwa na kuna matukio mengi mashia wakielezea ndani ya vita hivi, pamoja kwamba matukio yenyewe mengi kupitia riwaya zao, pamoja na riwaya zao wamezisahihisha, lakini riwaya ambazo wamezitumia nyingi za matukio haya ni matukio ya kihisia tu ambayo hayana ushahidi moja kwa moja huko kwao. Wakati wanapambana, miongoni mwa watu ambao walikwenda kukata kichwa cha Imam Hussein ni Shammar. Ni nani?
Shammar ndo alikwenda kukata hiki kichwa cha Imam Hussein. Man huwa Shammar? Ni nani Shammar? Hapa pana kitu cha msingi tujifunze, sio tunaelewana eh? Hapa pana kitu cha msingi tujifunze. Shammar huyu ni miongoni mwa Shia wa Ali, sinaeleweka? Shammar miongoni mwa Shia wa nani? Wa Ali, miongoni mwa Shia wa Iraki. Kama yeye ndo kakata shingo, waliomuua Hussein ni nani? Mashia. Ushahidi uko wapi? Huu hapa. Mmoja kati ya wanawachuoni wa Kishia katika kitabu cha A'yanu Shia, nacho hapa kitabu chote mwanzo mpaka mwisho, na nukuu maneno ambayo niliyachukua ya msingi. Anasema baya al-Husainu 20,000 min ahli al-Iraq. Maneno yake sio kwangu mimi. Baya al-Husaina 20,000 min ahli al-Iraq, walompa kiapo Husaini takriban jeshi la 20,000 au watu 20,000 wa Iraq walimpa kiapo cha kumkubali kama ni khalifa. Ghadaru bihi, ghadaru bihi. Unajua maana ghadar? Mtu kutoa kiapo alafu baadaye ukaenda kinyume na kile kiapo. Ghadaru bihi, kamdanganya. Wa kharaju ala bai'atihi wa kharaju alayhi wa bai'atihi, wakaenda kinyume na kile kiapo, wakawa dhidi yake kwenye vita. Wa bai'atihi fi a'naqihim, aliyakuwa kiapo chao cha Hussein kipo kwenye shingo zao. Yani wameshatoa kiapo kwamba ni khalifa, lakini wakaja wakamgeuka watu wa Iraq, wakataluhu, wakamuua. Wale wale ambao ndio walikuwa wakimtumia barua kwamba njoo tutakunusuru, tutakuwa pamoja nawe, ndio wale wale, kwa mujibu wa mwanachuoni wa Kishia, sio msuni huyu, sio msuni. Unaona kitabu A'yanu Shia ni cha Kishia, umeelewa? Sasa miongoni mwa waliokuwa wamegeuka ni bwana mmoja huyu anaitwa Shammar. Huyu katika vitabu vya wanachuoni wa Kishia vya hadithi vya ilmu rijal wanamtafsiri tarjama yake hapa nilikuwa nayo, nitafute hapa tarjama yake wakimfasiri huyu bwana haraka haraka hapa. Nitafute hapa ili kuthibitisha huyu mtu alikuwa ni katika Shia wa Ali, baadaye ndio alikuwa miongoni pia mwa Shia wa Hussein. Kitabu cha kwanza ni kimojawapo cha Safinatul Bihar, Mustadrak Safinatul Bihar, Mustadrak Safinatul Bihar, umeelewa eh? Cha mwanachuoni ambaye anaitwa Ali huyu, juzuu ya 6, juzuu ya 6. Huyu bwana anasema Shammar bin Dhiljawshan alayhi alaf ulufu la'na. Kwanza anamlaani kwamba huyu Shammar juu yake zimshukie laana elfu. Tawallada min zina, huyu ni mtoto wa zina. Wa kana yawma Siffin fi jeshi amiri almu'minin, siku ya Siffin, vita vya Siffin ambapo alipigana Ali na Muawiya, si ndio? Yeye alikuwa yuko kwenye jeshi la Ali, na maana alikuwa ni mtu wa babake na Hussein. Babake amekufa, akawa ni miongoni mwa kundi la Mashia wa Iraq waliomuita Hussein aende. Wa qadayahu fi Karbalai maarufa, na kadhia yake kule Karbala inajulikana. Hii tunaizungumzia hapa, ndio aliyemkata Hussein nini shingo, akaondoka na kichwa cha nani? Cha Hussein. Si tunaelewana? Tuko pamoja jamani? Wakaenda wakamuua Imam nani? Wakamuua Imam Al-Hussein. Katika kitabu cha Kishia chengine Mu'jam Rijali al-Hadith fi tafsiri tabakati ruwat, wanamuelezea Abdullah bin Ziyad, huyu naye ni miongoni mwa watu ambao walimgeuka Imam Hussein. Asema min ashabi Ali alayhi salam rijalu sheikh. Tarjama hiyo anamuelezea, asema huyu Abdullah bin Ziyad ni katika watu wa Imam Ali alayhi salam. Unaona mwingine huyu, na hii vitabu ni vya Kishia. Ahli Sunna tunahusika vipi? Hatuhusiki sisi. Wao wamemuua Hussein wenyewe, wao ni sababu ya wao wenyewe kumuua nani? Kumuua Imam Hussein. Lingine la kuthibitisha kupitia vitabu vyao wenyewe ni dua mbaya walioombewa na Hussein mwenyewe. Dua mbaya walioombewa na Hussein mwenyewe, kwa sababu usaliti huu Hussein aliuona wakati anashambuliwa. Wakati anafanyaje? Anashambuliwa, kwa sababu Shammar huyu aliwaambia wenzake mzingireni. Kwa hiyo wenzake ambao walikuwa wamemzingira, mmoja wapo akaenda akapiga mkono, mwingine akaenda akapiga huku. Hussein alikuwa anaona Shia wake wenyewe wanafanyaje? Wanamgeuka. Hussein akasema dua hii, Allahumma in matta'hum ila hin fafarriquhum farqa au firaqa, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa utawapa hawa maisha kwa muda fulani, basi wagawanye katika makundi yaliyotengana. Si umeelewa? Waj'alhum taraiqa qidada, basi wagawanye katika makundi yaliyotengana, uwafanye wawe madhehebu na njia mbalimbali zinazokinzana. Umeiona hii dua? Anawaombea Shia wake wa Iraq kwamba Mwenyezi Mungu, kwamba hao watu kama utawaacha basi wajalie wawe ni makundi tofauti tofauti yenye kukinzana wao kwa wao. Na ndio maana ukisoma tarehe ya Shia, Mungu akujalia siku nyingine tukiwa na mhadhara hapa tutakuja kuielezea kwa urefu. Kila anapozaliwa imamu uhitalifiana, kundi linasema imamu ni kaka, wengine wanasema imamu ni mdogo mtu, kila hivyo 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 hivyo, wakawa ni makundi mengi mno, mengi mno. Kuna mpaka kundi la Kishia linaitwa Shia Al-Ghurabiyya. Shia Al-Ghurabiyya. Moja katika itikadi zao hawa wanasema utume ulivyoteremshwa uliteremshwa kwa Ali. Uliteremshwa kwa nani? Kwa Ali. Lakini Ali kana yushbihu ar-rasula, Ali alikuwa anafanana sana na mtume kama vile kunguru anavyofanana na kunguru mwenzake. Kwa hiyo Jibrili akakosea ule utume, baada ya kumpelekea Ali akampa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia itikadi mbovu kabisa hizi. Kwa hiyo dua hii wakaombewa, kisha akaendelea kuombea, wala tardha alwulata anhum abada, wala usiwafanye watawala wawaridhie nao milele. Umeelewa? Usiwafanye watawala wawaridhie nao milele. Fa innahum, kwani hakika wao, hii nukta ya msingi hapa. Fa innahum, kwani hakika wao, da'auna liyansuruna, walituita kwa lengo la kutaka kutunusuru. Wakina nani waliomuita kama tulivyosoma mwanzo? Ni Shia wa Iraq. Da'auna, walituita, liyansuruna, ili watunusuru. Thumma alau alaina faqataluna, kisha wakatufanyia uadui wakatuua. Wakatufanyia uadui wakatuua. Sasa hii dua kwa nini Hussein hakuielekeza moja kwa moja kwa Yazidi? Sisi tunaelewana? Kwa nini asimwombee Yazidi? Ina maana Hussein yeye hana akili. Nyie mashia wale ndio mna akili moja kwa moja kuanza kutukana maswahaba, kumtukana Muawiya. Yazidi hakuwa swahaba, alikuwa ni mtoto wa Muawiya. Kumtukana Muawiya, kuita kizazi chake kibaya, kuita hivi na vitabu vyao hivi. Hii nimenukuu kwenye kitabu chao cha Al-Ihtijaj cha Tusi, lakini pia Ilam al-Wara, pia Bihar al-Anwar. Sisi tumeelewa na Anawaombea wale wamemtosa wasaliti. Al-Irshad lil-Mufid ukurasa 241 na I'lamul Wara ya Tabrasi. Mmoja katika watu waliokuwa karibu ya tukio hili, sio tunaelewana, waliokuwa karibu ya tukio hili nikimtafuta hapa Al-Hurr bin Yazid. Al-Hurr bin Yazid, vita ambavyo vilikuwa vimepamba moto, baadhi mashia wakaanza kukimbia achilia mbali, wengine wamemgeuka wakawa dhidi yake, wengine wakaanza kukimbia. Huyu Al-Hurr bin Yazid alikuwa akiwanadia wale watu, akiwaambia, akiwanadia ashabu al-Husayn, akiwaambia ada'autum hadha al-'abd as-salih, nyie mumemuita huyu mja mwema, mumemuita huyu mja mwema, hatta idha ja'akum aslamtumuhu, mpaka alipowajieni na sasa hivi mnamsalimisha, yani mnamtosa, si mnaelewa? Mnamsalimisha, mnamtosa. Thumma adawtum alayhi litaktuluhu, kisha mnamfanyia uadui juu yake ili muue. La saqakum Allahu yawma adh-dhama, Mwenyezi Mungu hatawaonyesha nyie siku ya kiu, yani siku ya kiyama atakapokuwa na kiu nyie msipate maji ya Mwenyezi Mungu. Unaona lawama linaelekea kwa nani? Kwa watu wao wenyewe. Ahli sunna tunahusika nini? Vijana kwenye Facebook ukiona hawa ambao wameingia kwenye hizo madhehebu wanatutukana kweli kweli, nyie ni kizazi cha Yazidi, nyie mmemuua Husaini. Haya, vitabu vyenu hivi hapa vinathibitisha kwamba nyie wenyewe ndio mmemuita na nyie wenyewe ndio mliomgeuka na nyie wenyewe ndio mmelaaniwa kwa mujibu wa vitabu vyenu. Wayudhakiru almuwarrikhu au yadhkuru almuwarrikhu ash-Shi'i Ahmad bin Abi Yaqub al-Yaqubi, katika wanachuoni wa kale zaidi mmojawapo ni huyu Ahmad bin Yaqub wa Kishia. Yeye anasema annahu lamma dakhala Ali bin al-Husayn Zainul Abidin ila al-Kufa, alipoingia katika mji wa Kufa. Sasa Husaini kashauliwa, mtoto wake ambaye anaitwa Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, huyu kwa ni mcha Mungu kweli, tumeelewana eh? Alipoingia Kufa pale, raa nisaan au raa nisaaha yabki, akaona wanawake wa miji ya Kufa pale katika mji wa Kufa wanalia sasa, kutila al-Husayn, wanalia pale, wayasrukhna, wengine wakipiga mashavu, wakipiga hizi kama anafanya na kulia. Faqala, akasema, zingatia maneno anayasema kuhusiana na kifo cha babake, akasema hivi: haula yabkina alaina faman katalana, hao watu wanatulilia, hivi nani aliyetuua sasa? Si mnaelewa hayo maneno? Hao watu wanalia, wanatulilia sisi, nani alituua? Ikiwa hao wauaji wenyewe wanafanyaje? Ndio wanalia, wanafiki hao, nani alituua kama sio hawa? Sio tunaelewana? Huyu ni mwenye baba yake, ni mwenye baba yake huyu. Utaona moja kwa moja tukio hili ni tukio ambalo lawama asilimia zote zinarudi kwao, kwa hawa wauaji wa Imam Hussein. Katika kitabu chengine ambacho amekitaja mwanawachuoni wa Kishia kinaitwa Nafsu al-Mahmum, Nafsu al-Mahmum, yani nafsi yenye huzuni, akikusudia kuelezea tukio la Imam Hussein. Kitabu hichi anasema hivi katika ukurasa wa 321, anasema maneno haya au akinukuu riwaya hii, an Zaid bin Musa ibn Ja'far an abi an abaihi alayhi salam, kutoka kwa Zaid bin Musa Riwaya hii ameipokea kutoka kwa Jafar, Jafar amepokea kutoka kwa mababa zake. Sawa eh? Hapana, hii riwaya ya kwanza kidogo ndefu, chukua hii ya pili. Hii itachukulia muda katika kusherehesha. Zaid bin Amr waladul Hasan sibt Rasulillah anasema faja'ala ahlul Kufa, wakawa ahlul Kufa, watu wa Kufa, yanuhun, wanalia, wana ile aniyaha ni ile mtu vile vilio mtu akifiwa kuanza kulalama, niyaha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam afanyaje, amekataza maombolezo ya vilio, wakawa wanalia wayabkun. Faqala Ali ibn al-Husayn, Ali ibn al-Husayn akawaambia, atanuhuna watabkuna min ajlina, hivi kweli nyie mnalia na mnaomboleza kwa ajili yetu? Famani alladhi katalana, nani sasa aliyetuua? Nani aliyetuua? Ikiwa nyie uwaji wakubwa ni wanafiki, mnakuja mnakaa. Ndiyo tabia ya Mashia, ndiyo tabia ya Mashia mpaka leo hii. Akida zao ni akida zimejengwa katika mifumo ya unachokiona ni kinyume cha uhalisia, takia. Sio, umeelewa hapo? Ni kinyume cha uhalisia. Kwa hiyo kwa shuhuda hizi zinatudhihirishia kupitia vitabu vyao hawa mabwana katika tukio zima la kuuawa kwa Hussein ni tukio ambalo kwa kweli wao ni wahusika wenyewe. Lakini linakuja swali mojawapo la msingi, swali mojawapo la msingi la kujiuliza, limadha anil Hussein, kwa nini Hussein? Kwa nini analiliwa Hussein na kuonekana ameuliwa shahidi? Je, baba yake Ali ambaye si sahaba, baba na mtoto nani bora? Baba na mtoto nani bora? Sahaba Ali na mtoto wake Hussein, kidaraja hapa nani bora? Sahaba ni Ali bila shaka, kwa sababu Ali min khulafai ar-rashidin, ni khalifa wanne kwetu sisi katika makhalifa waongofu, na yeye ndiye aliyemzaa mtoto nani? Hussein. Lakini Ali pia aliuliwa na Abdurrahman bin al-Muljim. Mbona hatumwekei matanga ya kumpigia makelele? Simaneno, mbona hatuji katikati? Swali lilojiuliza. Aya, Hasan kaka yake nani? Kaka yake Hussein aliuliwa, mbona hatumwekei matanga? Si ndivyo bwana? Limadha anil Hussein, kwa nini Hussein? Siri ni hii moja. Kipindi katika utawala wa Umar bin al-Khattab, utawala wa Khalifa Umar ibn al-Khattab alipokuwa anatawala, alipiga Fursi, alipiga Fursi. Alipoipiga Fursi wakateka mateka. Vita vinaposhinda si lazima Waislamu wanapata mateka. Walipoteka wale mateka, miongoni mwa mateka alikuwa ni Shahrabanu, ni malkia wa kifalme wa daula ya Fursi wa kike. Na daula ya Fursi wakati huo walikuwa wanaitakidi kwamba wale mamalkia ndio wanatukuzwa, au watoto wa kiume pia ndio wanatukuzwa, wanakuwa ni watawala. Sasa huyu ni mtoto wa kike pekee. Kwa utaratibu huyu kama asingetekwa na Umar, huyu mtoto wa kike angekuja kuolewa huko Fursi, yule mume aliyemuoa pia naye angetukuzwa, ndio angekuwa ni mtawala. Sasa dola imedondoshwa, huyu kijana, huyu binti ametekwa, ameshachukuliwa kwenye milki ya Waislamu, akaletwa Madina. Kuletwa Madina, mtoto wa Umar akamwambia Umar, babake, nipe huyu mimi nataka nimuoe. Umar akakataa, akampa zawadi Hussein. Hussein akamuoa huyu. Kwa hiyo hapo kinachoangaliwa ni ushemeji na utawala na akida ya Kifursi.
Ndio maana huyu Hussein alikuwa na wake wengine, lakini ushangai maimamu wote waliofuata baada ya Hassan, si Hussein, baada ya Hussein ni watoto wake aliopata na mke huyu tu wa Kifursi, si watoto wake aliowapata na mke mwingine. Si tunaelewana eh? Watoto wake tu alipata huyu. Kwa hiyo ni akida bado za Kifursi zipo ndani yake. Si tunaelewana? Ehe, ndio maana wanawatukuza. Miongoni mwa akida zao kuhusiana na Imam Hussein pamoja na maimamu wengineo, sawa eh? Ni kuitakidi kwamba hawa maimamu wana elimu ya umauti, wanajua wakati gani mtu anakufa, wana elimu ya umauti. Si tunaelewana? Moja ya akida zao wanaitakidi. Nasema, narudia tena, miongoni mwa akida za kwa wao za kuitakidi, hawana kuwatukuza hawa maimamu wao. Wanasema maimamu wana elimu ya umauti. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, sawa eh? Kwa makundi yetu hata mpaka masufi wanaitakidi yote, tunaitakidi kwamba elimu ya umauti, fulani atakufa leo saa fulani, elimu ambayo hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah peke yake, ni katika ilmu al-ghaib, si ndivyo? Wao lakini wao wanaambia hapana, maimamu wetu wana elimu ya umauti. Lakini pale pale utakuja utamuuliza Shia, kama wana elimu ya umauti, kwa nini Hussein alipokuwa anatoka anaenda mpaka Karbala kule, si angejua kwamba mimi kule sitopata chochote, nitauliwa, adui atashinda, kwa nini asijizuie? Ina maana kajipeleka mwenyewe kwenye kufa, na Mwenyezi Mungu alishasema msipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Kwa hiyo imamu wenu kajiua. Bado kuna mushkila sana katika akida yao, kuna mushkila mkubwa. Tungeadhini kwanza alafu tuendelee kidogo tumalizie, au bado? Itikadi yao nyingine, wanaamini yale ambayo wanaamini, na yote nitawathibitishia kwa vitabu vyao, yale ambayo wanaamini Wakristo. Wakristo mnasikia kwamba nitakuombea Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nawe, Roho Mtakatifu akutangulie, si ndivyo? Katika riwaya ambayo wameinukuu Bukhari wao, katika riwaya ambayo wameinukuu Bukhari wao Muhammad al-Kulaini katika kitabu chao cha Usulul Kafi, riwaya inasema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al-iman. Angalia wanavyocheza na aya za Mwenyezi Mungu. Aya hii anaambiwa Mtume, tumekuhuishia wewe. Mwanipata eh? Auhaina ilaika ruhan min amrina, ruhu kwa amri yetu. Wao wanasema khalqullah khalqun min khalqillah, huyo roho huyo ni kiumbe katika viumbe vya Allah. A'zam min Jibril, huyo ni mkubwa kuliko Jibril, ni mkubwa kuliko Jibril huyo. Wa Mikail, na ni mkubwa kuliko malaika Mikail. Kana ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa pamoja na Mtume. Yukhbiruhu wa yusaddiduhu, anampa habari mbalimbali Mtume na anamsaidia Mtume. Wa huwa ma'al a'immati min ba'dihi, roho huyo mtakatifu sasa hivi yuko na maimamu baada ya kufa kwa Mtume. Na maana alipokufa kwa Mtume roho yule anahamia kwa Ali, alipokufa Ali anahamia kwa Hassan, alipokufa kwa Hassan anahamia kwa Hussein. Sasa kuna tofauti na gani na wale Wakristo wanaosema kwamba kuna Roho Mtakatifu, si ndivyo?
Anakuwa pamoja nawe kwa jina la Roho Mtakatifu awe pamoja nawe. Hakuna tofauti gani si akida hapa? Na hii riwaya nimejaribu kuifuatilishia usahihi wake, nikapitia katika kitabu cha Miraatul Uqul fi Sharh Akhbari Rasul cha mwanawachuoni wao ambaye amekuja kusherehesha na kusahihisha hadithi kutoka kwenye kitabu cha Jawabul Kafi, Muhammad Bakir Al-Majlisi ameinukuu riwaya hii. Alipokwisha kuinukuu tena ni hadithi ya 4, asema hadithun hasan, hadithun hasan. Katika daraja hadithi ikiwa hasan inafaa kuwa ni hoja, si dhaifu hiyo, si nini, si dhaifu. Si tunaelewana? Hiyo ni akida yao. Sasa swali linakuja, kwa nini huyu ruhu asimsaidie Hussein pale Karbala? Unajua wakati mwingine ukiwa muongo huwa unaweka kumbukumbu. Kwa nini huyu ruhu asimsaidie Hussein pale Karbala? Sisemi kwa dhihaka, nasema kukujengea hoja kulingana na maandiko yao. Sisi tunaelewana? Katika riwaya nyingine sasa, katika riwaya nyingine ambayo niliwatajia mwanzo kabla nitawaletea, anasema riwaya ndefu na nukuu katika kipande hapa, anasema indana ilmu albalaya, sisi tuna ilmu ya mabalaa. Wanakusudia kwamba balaa lolote halitokei isipokuwa wao wana elimu ya kulijua balaa hilo litatokea wapi na litatokea saa ngapi. Hii si daraja ya uungu hii jamani. Hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakuwa akijua hivyo. Laitani ingelikuwa Mtume mwenyewe anajua, asingehudhuria vita vya Uhud. Si mnavikumbuka vita vya Uhud? Waislamu walipigwa, Mtume alipigwa mpaka meno yake yakatoka. Angelikuwa Mtume ana elimu hiyo, angewaambia maswahaba twende Uhud, si angewakalisha chini akamwambia nyie bwana kutatokea hivi na hivi. Lakini maimamu wao wasema indana ilmu albalaya, sisi tuna elimu ya mabalaa, walmanaya, na elimu ya umauti, wa ansab alarab, na tuna elimu ya ansabu ya Waarabu, tunajua Waarabu wote na koo zao na nasabu zao wote tunajua. Angalia sifa ambazo wanapa mambo yao. Wa inna, na hakika sisi, la na'rifu ar-rajula idha ra'aynahu bihaqiqati al-iman wa haqiqati an-nifaq, na sisi kumwangalia mtu tu hivi tunajua uhakika wa imani yake na uhakika wa unafiki. Yaani kuangalia tu hivi mamu wao tayari shajua wewe una imani, wewe mnafiki, kwa kuangalia tu hivi. Yaani wana sifa kuliko hata za Mtume. Sisi tunaambiwa katika watu ambao walimsumbua Mtume pale Madina walikuwa wanani? Wanafiki, si ndivyo? Na hata kwenye Qur'an baadhi ya aya Allah anasema, na miongoni mwa mabedui ambao walikuwa wanafiki wapo hapo Madina, wewe huwajui, sisi tunafanyaje? Tunawajua. Lakini wanasema hapana, sisi maimamu zetu wanajua nini? Wanajua kumwangalia tu hivi mtu anajua. Sisi tunaelewana? Riwaya hii ukiangalia katika kitabu Mir'atul Uqul fi Sharh Akhbar Rasul, riwaya ya kwanza kabisa katika kichwa cha habari kinachosema anna al-a'imma warathu ilma an-nabii wa jamii al-anbiya wal awsiya, kichwa cha habari kwamba maimamu wao wamerithi elimu ya mtume, na si elimu ya mtume tu, wakarithi elimu ya manabii wote. Udadadeki, si mchezo. Ina maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa mabwana mashia kwa wao si lolote, si lolote. Maana anna al-a'immata, hakika maimamu, warathu ilma an-nabiyya, wamerithi elimu ya nani? Ya mtume. Elimu yote ya mtume wamerithi wanayo. Wa jamii al-anbiya, na wakarithi elimu ya manabii wote. Hadithi hii hadithi ya kwanza kabisa, na riwaya sema alhadithu alawwal hasan, hadithi ya pili ni hasan. Sio tunaelewana?
Yaani mimi sizungumzi kilichokuwa chatoka kwenye kichwa chetu wala vitabu vyetu, ni vitabu vyao wenyewe, ni vitabu vyao wao wenyewe. Miongoni mwa itikadi zao ni itikadi ya kuwatukana maswahaba, lakini hata ikiwezekana pia wakafikia hatua ya kuwadharau mpaka baadhi ya watu ambao wako katika kizazi cha Mtume. Wao wanasema ni kizazi cha Mtume na Mashia wanasema wanafuata kizazi cha Mtume. Utakuta wanachokusudia kizazi cha Mtume hapa ni Husaini na familia ya Husaini peke yake, kulingana na yule mwanamke aliyemuoa. Lakini waliobakia wote wakina Hasani, sijui hao wakina Abbasi, wote hao kwa Mashia si lolote si chochote, bali wamepondwa kupitia vitabu vya Kishia. Kwa hiyo hapa issue unachoangalia hapa ni ufursi na ushemeji tu, ni ufursi na ushemeji tu hapa ndani yake, wala si dini, wala si dini. Miongoni mwa riwaya ambayo niitafuta hapa haraka haraka kupitia kitabu, nilikuwa niliweka alama hapa. Subhanallah, kuna riwaya hapa tuiangalie hapa haraka haraka. Basi tuachane na hiyo, twende na itikadi nyingine. Nikirejea nikiipata nitawapa itikadi yao kuhusiana na sisi Ahlus-Sunna, sawa eh? Alafu baadaye tutarudi kutafuta ya hao watoto wa Abbasi na wengineo, itikadi yao kuhusiana na sisi. Kama nilivyosema awali kwamba Mashia wala usishtuke kuambia wewe ni Muislamu. Hilo Shia kulisema ni jepesi tu, hilo Shia kulisema ni jepesi kwa sababu wao madhehebu yao yamejengwa na takia. Takia ni kitmanu al-aqida, ni kuficha ile akida yao, wanaficha akida yao, si unaelewa na hilo ni jepesi kuita Muislamu, lakini anakuita Muislamu kwa makusudio yapi? Sio kwa makusudio ya unayojua wewe. Mimi nikikuita wewe Muislamu na kuitakidi wewe ni Muislamu, ima nitakuitakidi ni muumini na nitakuitakidi wewe bwana matendo yako yanakubalika, umeelewa na nitakuitakidi wewe Muislamu, wewe bwana unaweza kaenda peponi inshallah, si ndivyo? Lakini wao wanapokuambia wewe Sunni ni Muislamu mwenzangu, wanakuitakidi ni Muislamu kwa udhahiri, kwa kuwa unatekeleza yale ya Uislamu, lakini wewe ni kafiri wa undani kwa kuwa umepinga nguzo katika nguzo kuu ya kwao ambayo ni nguzo ya uimamu. Angalia moja ya nukuu hizi ambazo ndo zinatukufurisha sisi wote katika kitabu kinaitwa Al-Awail al-Maqalat. Anayekitaka hiki pia naweza nikampatia, na kila kitabu nitakachokitaja anayetaka ninavyo, cha Imam Al-Mufid. Huyu Al-Mufid katika wanachuoni ambao Mashia wanawapenda na wanawategemea sana katika masaili ya aqida na mengineyo. Anasema hivi katika kichwa cha habari ambacho chi munkir ma aujaba Allahu li a'immati min fardhi ta'a, mwenye kupinga katika yale ambayo Allah amewajibisha, ameyawajibisha kwa maimamu kutiiwa. Anasema hivi, wattafaqatil imamiyya. Nataka uchukue hii nukta hii ndio muhimu, nifanye hii. Wattafaqati imamiyya, ittifaq. Unajua ittifaq eh? Wameafikiana Shia imamia. Hii ni ittifaq.
Qaulun muttafaqun, sikia qaulun muttafaqun, kauli yenye nguvu, maafikiano. Wattafaqat al-imamiyya, wameafikiana Shia Imamia, miongoni mwao ambao mnawaona Ithna Sheria, anna man ankara imamata ahli al-aimma, mwenye kupinga mmoja uimamu wa mmoja wapo katika imamu zao 12, wajahda ma aujabahu Allahu ta'ala min fardhi ta'a, akapinga yale ambayo Allah amewawajibishia wale maimamu watiiwe, wasikilizwe, wewe ukapinga, fahuwa kafir, ni kafiri huyu, dhalun, mwenye kupotea huyu, mustahiqu lilkhuludi fi nar, anastahiki kukaa motoni. Umeelewa? Khilafu iliyokuja, je, mtu ambaye ni Muislamu ametamka shahada na anatekeleza nguzo za Uislamu atakuwaje huyu kafiri kwa ajili ya uimamu? Al-Khui ndo akaja kwamba akaja na kauli ya kati na kati, maana huyu anasema kafiri, wengine wanasema sio kafiri, huyu alikuwa ni Muislamu. Yeye akaja na kauli ya kati ambayo nyingi inabebwa na hao kwamba huyu tutamhesabu ni Muislamu duniani kwa kuwa ametekeleza yale matendo ya nini ya Uislamu kama kufunga, kuhiji, kutoa zaka, si ndivyo eh? Lakini akhera huyu ni kafiri kwa sababu uimamu kwao ni mansibatun ilahi, ni cheo cha ambacho kinashushwa kutoka mbinguni. Bali baadhi ya wanachuoni wao wakafikia kusema uimamu ni bora kuliko hata kalimatu tauhid, kuliko hata kalimatu tauhid. Si unanielewa hapo? Hiyo ni akida ambayo iko kwao. Haya, vile vile nivumilieni kidogo hapa. Na nimeipata. Nilizungumza ile nukta kwamba wanaposema Mashia sisi tunatetea kizazi cha Mtume, hakukusudiwi kizazi cha Mtume, anakusudiwa Hussein na huyu mkewe Shahrabano Mfursi na watoto waliozaa huyu mwanamke wa Kifursi na watoto waliozaa mwanamke wa Kifursi. Hawa ndio wanakusudiwa, hawa ndio wanakusudiwa. Ndio maana moja katika nukuu zao kitabu cha Mu'jam Rijalul Hadith, Mu'jam Rijalul Hadith cha Al-Khui, huyu Khui huyu kigogo wao Abdul Qasim Al-Khui anasema hivi: anna al-Abbas, hakika Abbas ami yake Mtume, lam yathbut lahu madhun, hakuthibiti kwake yeye kusifiwa na jambo lolote zuri.
Haya maneno yaingia akilini. Lam yathbut lahu madhu, haikuthibiti kutoka kwa maimamu wao kusifiwa habari Abbas. Jamani, Abbas, kuna mtu asemjua Abbas yani yake Mtume ambaye ana mtoto anaitwa Abdullah Hibrul Umma, si tunaelewana? Haya, anasema wariwayat al-kafi alwarida fi dhammihi sahihatu sanad, na riwaya zilizopokelewa kutoka katika Usulul Kafi ambazo zinamponda huyu bwana sahihatu sanad, ni riwaya zilizokuwa sahihi zaidi. Wa yakfi hadha haithu lam yahtamma bi amri Ali bin Abi Talib alayhi salam wala bi amri as-sadiqati at-tahira fi qadiyat Fadak. Inatutosha huyu Abbas yake mtume, huyu Abbas yake Mtume hakutilia umuhimu jambo la Ali wala hakutilia umuhimu swala la ardhi ile ya Fadak, ambayo ni ardhi ambayo Fatima alitoka kwenda kuidai kwa Abu Bakar, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye imethibiti sehemu nyingine katika vitabu vyao kwamba yeye alishiriki pia katika kumzika Fatima, alishiriki katika kumzika Fatima. Lakini wanafikia hatua wanamkufurisha, wasema huyu aliritadi, huyu alifanyaje? Aliritadi. Wanamuelezea katika nukuu nyingine nyingi ndogo ndefu, muda unani, Sharh Usulul Kafi, katika kitabu cha Sharh Usulul Kafi ambacho ni kimefanywa dhibtu na tashihi na Sayyid Ali Ashur amekifanyia tashihi, anasema wa'lam, najua anna Abdullah ibn Abbas, huyu Abdullah ibn Abbas kana fi bidayati alhali min ahli al-amana, mwanzo wa hali yake alikuwa ni katika watu waaminifu. Yule wa mwanzo anasema hajawahi kusifika kwa sifa yoyote nini nzuri, mwanachuoni wa mwanzo leo majitu alipokuwa maongo. Huyu sasa anasema kana fi bidayati alhali min ahli al-amana, mwanzo wa mambo wa hali yake alikuwa ni katika watu waaminifu wa diana, na katika watu ambao dini yao mashallah na misimamo yao mizuri, inda amiri almu'minin, na mbele za Ali. Thumma taghayyarat halu, lakini baadaye hali yake ilibadilika. Wa dhahabat amanatuhu, uaminifu wake ukapotea. Wa fasadat diyanatuhu, na dini yake ikafisidika, na dini yake ikafanyaje? Ikafisidika. Na sio huyu tu, Imam Hassan mwenyewe kaka yake na nani? Na Hussein. Kuna riwaya hapa, subhanallah, sipendi niongee kitu bila ushahidi. Ala kulli hal, kwa mwenye kutaka nitamtafutia, nitampa. Riwaya ya kwanza ni Imamu Ali kwa kupitia vitabu vyao, na ni riwaya sahihi kwa mujibu wa Sheikh mwanachuoni wao Muhammad Bakir al-Majlisi. Riwaya ya kwanza, Imamu Ali anawakataza watu wasimuozeshe Hasan kwa sababu Hasan anasema ni rajulun mitlaq, ni mtu anayeoa na kuacha. Hasan ni mtu anayeoa na kuacha. Unaona, wanajaribu pia kumpiga kiatu Hasan asogee pembeni mpaka abakie Hussein peke yake na kiti chake. Ni mtu anayeoa na kuacha. Kule wamesahau kwenye taarifu ya uimamu, wanasema imam yajib an yakuna maasuma min jamii radhail, kama tulivyosema mwanzo, imam lazima awe amehifadhiwa na makosa, hakosei, hakosei. Unaona, mundu tufula, toka utoto wake imamu amekamilika. Sasa leo imamu anamponda imamu mwenzake, baba anamponda mtoto. La tuzawiju al-Hasan, msimuozeshe Hasan, riwaya inasema hivyo. Fa innahu rajulun, hakika yeye ni mtu mitlaq, ni mwenye kuoa na kuacha. Kwa Kiswahili chengine anachovya chovya. Sasa hapa kabla tujaenda mbele kwanza, kwa sababu nia ni kuonyesha kwamba hata huyo Imam Hasan mwenyewe pia kapigwa chini. Si tunaelewana? Je, hao wengine Watoto wa Mtume ambao wakina Zainab, Ruqayya hao ambao nao wamezaa watoto. Si umeelewa? Hapa kuna swali la kujiuliza. Ikuwa imamu hakosei, hapa pana imamu anamtia kasoro imamu mwenzake. Ima uimamu wa Hasan unafisidika hapa, kwa maana amekosea, anafanya kosa, ana tabia ya mapungufu ya kuoa na kuacha. Ingawa watu walioambiwa hivi nao walimjibu Imamu Ali wakamwambia tutamuozesha. Mwanaelewa? Huu ni mtoto wa Mtume, tutamuozesha. Au kinyume chake, Imam Hassan yeye anapatia, isipokuwa anaolewa wanawake ndio anaokosea, na mtazamo wa baba yake ambaye ni imamu anakosea. Si mnanielewa? Kila pande mbili ni ngumu kumeza. Imam Shia watuambie kwamba Imam Hassan ni kweli amekosea, na hapa inaenda na lile dai lao la nyuma kule la kusema imamu lazima awe nini? Maasum. So nasema imamu lazima awe maasum. Huyu sasa anakosea, ule umaasumu unakufa, wanaupindua umaasumu. Au Imam Hassan yuko sahihi, umaasumu wa babake unapinduka, ambaye naye ameona kwamba mtoto anafanyaje? Anakosea. Na katika riwaya nyingine ya kwa wanasema hakika abghadhu rajul, mtu ambaye anabughudhiwa na Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye anayeoa na kuacha. Kwa maana hiyo Hassan anabughudhiwa na Allah kwa sababu anaoa na kuacha. Vitabu vyao wenyewe, vitabu vyao wao wenyewe vinaindiketi hivyo. Ile riwaya natamani kuiona hapa ili niweze kuisoma hii, niwe nimefikisha na Mwenyezi Mungu shahidi, si ndio bwana? Naam, mimi nadhani niishie hapo. Mwenye swali aulize, tutosheke na hapa kwa sababu muda kidogo umeenda. Nikiipata nitawasomea. Mwenye swali. Naam.
Sheikh, mimi nauliza kitu kimoja au nataka wachanganue kitu kimoja. Jamaa zetu kinadharia wanaonekana ni waovu, lakini kiuhalisia wanafanya vitu katika jamii vinaonekana viko sawa. Hii tutaenda nao vipi mpaka tutaenda nao sawa?
Sawa. Kuna kitu katika usulu da'wa, waliosoma usulu da'wa, kuna kitu kinaitwa wasailu da'wa. Wasailu da'wa, njia za kufanya da'wa. Njia za kufanya da'wa ukizipatia, hata kile ambacho unakifikisha kama na kibovu kitakuwa na impact kubwa. Sisi ingawa si wote, asilimia kubwa, lazima hii niseme ukweli, si wote upande wetu sisi tunabezi sana katika kufikisha hivi, sawa? Tuna wasila ambayo tunaitumia sisi ni katika kufikisha, lakini ile wasila katika kusaidia tumeipuuza kwa kiasi kikubwa, au hatuiwezi. Si unanielewa? Njia ya dawa si kutoa tu mawaidha, kumpatia mawaidha bwana Shafi hapo awe ni mwenye kutekeleza ibada ya swala. Njia za dawa zinakutaka pia ukimgusa Shafi kwenye swala uende hata nyumbani kwake umuulizie, na kama ana changamoto umsaidie. Na ndio alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akikaa hivi, wakati mwingine anasema aina fulani, yuko wapi fulani, mbona simuoni, mbona simuoni? Na ndio maswahaba wameishi hivyo, walikuwa wakijuliana hali, wakisaidiana. Umeelewa? Wakifanyaje? Wakisaidiana. Asilimia kubwa Waislamu tumeacha hilo, si umeelewa? Sasa kama tungekuwa tunaitumia njia hiyo tungekuwa na impact kubwa. Leo sisi tunatumia sana tu kupeana mawaidha, tunaonana msikitini, baada ya hapo khalas, hutaki kujua ndugu yako anaishi mazingira gani na nini. Kwa hiyo hawa mabwana wanatumia njia hizo, wanaweza wakaenda sehemu wakatengeneza kisima, wakaanza kusaidia pale misaada mbalimbali, wakagawa vyandarua. Na Waarabu wanamsema wao, wanasema mamallaka Batnaka malaka aklaka, mwenye kulimiliki tumbo lako ameimiliki akili yako, si ndivyo? Hata katika masala haya ya, mimi si mtu wa siasa, lakini mara nyingi inapokuja kipindi cha uchaguzi unaona wengine baadhi ya watu wanagawa pia zile bahasha bahasha ili achaguliwe, si umeelewa? Kwa hiyo wengi kule wanafuata bahasha, na wengine wasiojua wanaona kweli huu ndio Uislamu, waona wao ndio wanatusaidia sasa, si umeelewa? Kwa hiyo sisi sio wote, baadhi tumejisahau katika swala la sisi kuonyesha sasa na sisi njia hizo za dawa, wasailu dawa hizo tunaziacha, tunataka wasailu dawa za kufikishiana tu hivi kwa maneno basi tumemaliza. Utakuta mtu ni Muislamu na ni mwanasunna, hataki kusaidia au ni mzito kusaidia katika jambo la Waislamu, lakini huyo huyo utamkuta anasaidia katika mipira, anasaidia katika nini? Mipira. Hivi leo hii kama ni mtaani ambapo watu wana shida na maji, bwana wakishia kaa nyumba ile pale, alafu akaja akachimba kisima pale mtaani, hivi ukimgusa huo watu wa mtaani watakuacha salama wewe? Imam Shafi ana maneno yake anasema, faqullu aibin yukhatihi kama kila sakhabu, asema ukiwa wewe una aibu na unataka uzifiche, ukiwa wewe una kasoro na unataka uzifiche katika jamii, tasattar bisakhai, basi zifiche kwa kutoa. Zifiche kufanyaje? Kwa kutoa. Imam Shafi anasema fa kullu aibin yukhatihi kama kila sakhau, kila aibu hufichwa kwa kutoa. Kwa hiyo wale wanaficha akida zao kwa kutoa, kwa misaada mingi na kuonyesha misaada mbalimbali. Na nyie ahli sunna hamjakatazwa, fanyeni nyie kudhihirisha lengo la haki. Kwa hiyo njia hii ya kutoa na kusaidia watu, hata kama una la kwako baya watakaolifikisha litaenea tu. Litafanyaje? Litaenea misaada misaada. Kwani kuna sehemu nyingine hata ushoga umeingizwa kwa njia za misaada tu. Unaelewa? Kwa sisi wenyewe tukiwa tushikamane, dini haiendi kwa kuhubiri tu peke yake dawa, inaenda pia kwa matendo. Inaenda pia kwa nini? Kwa matendo. Tuwe na huruma baina yetu. Ahli sunna wal jamaa tuoneaneni huruma baina yetu, tupeane nyudhuru baina yetu. Leo hii ndugu yako akiwa na mukhalafa mdogo tu ambao haumtoi katika sunna, tayari unakumwanika. Khutba nzima ya membari wewe unamchapa yeye tu. Yule ni hizbi yule. Tunaelewana? Naam.
Je, hapo shehe, katika kusaidia hao watu wamekuja katika vijiji, wamekuja na makanzu, mchele, wanajenga misikiti. Naona kwa sababu umesema katika kusaidia wamekuja na katika kanuni hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo wakija hivyo unakuta kama vijijini watu mpaka wanahama kwenye misikiti yao ya sunna, wanaelekea kwenye msikiti ambao unasaidia.
Ndio.
Je, kama wakija hivyo itaruhusiwa kuchukua au tusichukue katika vitu vyao?
Dini imekataza chakula chochote ambacho unapewa sawa sawa kiwe kibichi au kimeiva, chumo lake lina lengo la kuharibu dini. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika nini katika wema na uchamungu. Wala taawanu bil ithmi wal udwan, wala msaidiane katika madhambi na uadui. Kwa hiyo kile ambacho unakipokea kile ni kwa ajili ya uadui dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake, dhidi ya Uislamu, kwa uchafu wa akida, kwa kusema sisi tuna elimu ya balaya, sisi tuna elimu ya manaya, sisi kadha. Huwezi kuchukua chakula hiko. Chakula hiko ni haramu kwa sababu kimejengwa katika malengo ya nini? Ya haramu. Kuna kipindi walitengeneza msikiti Madina, kipindi cha maswahaba, wanafiki walitengeneza msikiti Madina. Mtume akajua huu msikiti umejengwa kwa lengo la kuja kueneza ufisadi. Mtume aliamuru maswahaba afanyeje? Ukavunjwa. Ukaenda ukafanyeje? Ukavunjwa. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ukijua msaada huo unatoka kwa wao mabwana, kile mnachopewa lazima utakilipa. Yaani hapo lazima ulipe. Hakuna lunch ya bure. Hiyo lunch utakuja kuilipa. Hapo wananunua akida yako. Kwa hiyo utakubali kuuza akida yako kwa tonge la Utakubali Kubali kuuza akida yako kwa tonge la mchele, imani yako kwa tonge la mchele? Hapana. Naam, ndugu yangu.
Naam, shehe, mimi ni swali ambalo ninataka ufahamu kutoka kwenu wewe shehe.
Naam.
Nataka ufahamu kutoka kwenu ukiwa kama wewe ni mwakilishi wa mashehe wengine. Kwa takwimu zenu mlizozifanya, hawa mabwana athari yao kubwa iko mijini au vijijini?
Jamani, mmoja amsaidie kidogo sauti.
Kwa takwimu mlizozifanya nyinyi, hawa mabwana athari zao nyingi ziko mjini au vijijini? Na kama
Haya. Niambie hivi, takwimu ulioifanyia wewe.
sawa ulifanya wewe, na ikiwa huko ambapo takwimu zinaonyesha ndio sana, wewe kama wewe unachukua jukumu gani au unawashauri mashehe wengine wafanye nini?
Sawa, nakusaidia hilo swali. Haya, shukrani sana kwa swali lako. Mimi nimesema hivyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye hata kama ni mwenzangu ananiambia nimefanya takwimu, nataka anipatie ushahidi, kama vile ambavyo ninatoa mada yangu hapa, nataka nini? Ushahidi. Takwimu mimi nilizozifanya mimi kama mimi zinaonyesha mabwana sasa hivi wala hawana shida mjini sana, wanalenga vijijini. Mjini tayari wanalenga vijijini, kwa sababu mimi ni mtu wa media, chini mbali kwamba ni daia, lakini nimesomea masala ya media na alhamdulillah nilipata diploma mbili, diploma ya uongozi wa vyombo vya habari na diploma almihan, diploma ya utendaji kazi. Kwa hiyo kuwepo kwetu kwenye media kuna wadau wengi tunawasiliana nao, wanatuambia kinacho, lakini pia vile vile ni mtu ambaye anaperuzi kwenye mitandao ya kijamii, naingia kwenye nini page zao, naingia kwenye page zao, naona zile harakati ambazo wanazifanya, mfano Kigoma sasa hivi, umeelewa? Kwa hiyo wale wanalenga kijijini, lakini si kijijini tu, wanalenga kijijini, sehemu ambayo baadaye panakuja kuwa ni senta kubwa, panakuja kuwa ni senta kubwa kupita maelezo. La kwanza mmekujibu hilo la upande wa takwimu. Mjini si sana. Mjini ukiona wamejenga ujue ni sehemu ambayo ya kwao walishajenga kidogo, wameona waendeleze zaidi. Lakini sasa hivi wanajenga, wanaelekea kijijini. Wanaelekea kijijini. Mimi kama mimi nifanya, mimi zipo harakati ambazo nazifanya kupitia hata magurupu ya watu ambao wako ambao wamelalamika. Unaona, kuna shekhi mmoja yuko Kigoma kule, vitabu hivi ambavyo namsomea waga ni mwenye kumtumia, lakini nikisema kwa wenzangu wallahu aalam sijui, lakini uhalisia wallahi naogopa wakati mwingine maneno yakaja kuwa dhidi yangu kwamba bin Haji wewe. Uhalisia bado juhudi inahitajika. Juhudi inahitajika. Asilimia kubwa, sio wote, ya baadhi ya madai wa kisunna anataka yeye muhadhara atoe mjini, akimwambia njoo kwenye muhadhara kama msikiti huu hapa, chukua simu, sawa nitakuja, lakini muntumie gari nije, muntumie guest hotel, mtaniweka hoteli gani? Huo ndio uhalisia tuliokuwa nao, sio wote, baadhi, lakini mambo yapo. Hatutaki kwenda vijijini, sio kwamba sio wote, wapo ambao wanakwenda vijijini, lakini shekha, mimi bwana, mimi jamii yangu mimi bwana niende vijijini kangatwe na mbu. Kwa hiyo baadhi ya madai wana dhima kubwa, lakini upande wa maamuma kama nyie pia hamuwaungi mkono mashehe. Hapa akisimama, jamani, kuna safari hapa ya shekhe anataka aende kijijini, hebu tumchangie nauli. Yeye ana shida nauli tu, aende akatoe dawa kijijini. Wallahi hapa wengine mtu anaingiza mkono anaangalia hii ni shilingi 50, yaani mkono una macho ndio anatupa ile 50. Kwa hiyo hata nyie pia mnaangusha mashehe. Kwa hiyo swala liko pande mbili. Sio nimekujibu? Naam.
Nilikuwa namaanisha kwa sababu mimi nimeenda mahali
Eh?
sasa wa jamaa wameweka ngome kijijini. Pale hakuna wafuasi.
Wameka ngome? Swali.
Na hakuna wafuasi.
Kwa sababu wale mpaka kwenda kuweka ngome pale ina maana wamewezeshwa kufika pale katika kile kijiji. Hawajaenda kwa kutembea, eh? Wamewezeshwa. Sisi huku Wapo baadhi ya maustadhi kama nilivyosema hawataki kwenda kule. Yaani baadhi ya madai hawataki kwenda kufanya dawa kijijini, wao wanataka mjini. Lakini wale waliokuwa tayari nao wanalalamika, nyie hamwezeshi. Wawezesheni wafanyeje? Waende. Kwa sababu dai naye ana mke, ana watoto, anaacha mke wake, anaacha watoto wake, kakubali kujitolea kule. Basi unapopitishwa mchango hapa wa misafara ya kidawa, jitoleeni ili waende. Kwa sababu sisi hali zetu tofauti na Mashia. Kwa Mashia iko hivi, nawaelezea uhalisia wao. Sawa eh? Wale mfano, subhanallah, nashindwa hata kusema. Kwa kifupi, sawa eh? Kwa kifupi, wale wanagawio ambao inatoka wanalipata. Hata ukiangalia masafiri wao, mabalozi wao, balozi wa Shia anahakikisha anafuatilia vitengo vyote, madarisi zote, kuanzia pale alipo kwenye ubalozi wao kama Dar es Salaam, kote anafuatilia na anafanya ziara kujua ushia unaendeleaje. Nyie wako nendeni mkachukue tende, nendeni mkagawe tende basi. Jamaa mtaniponza, sitaki niongee sana. Nikisema nasema ule uhalisia kwa Mwenyezi Mungu nitakuwa nimefikisha. Allahu musta'an. Lakini juhudi kupitia taasisi yetu ya Ansar Sunna, juhudi inafanyika. Moja ya juhudi ni hii hapa ambayo imeandaliwa mihadhara, lakini juhudi peke yake kutegemea taasisi tu haitoshi, kutegemea misaada tu kutoka Saudia haitoshi, tutaanguka. Sisi wenyewe tukiwa tupambane, sisi wenyewe tufanyaje? Tupambane. Tukitegemea misaada huko haitoshi, sisi wenyewe tushikane ili dini iende mbele. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam angetegemea misaada kutoka sehemu nyingine, hii dini ingetufikia hapa? Alikamatana yeye na maswahaba zake. Na wale ambao wako mbele katika kusaidia, tusiwavunje moyo, tusiwavunje moyo, tuwe pamoja nayo na tuwakumbatie. Ni katika watu ambao nawafahamu, mimi simsemei mtu ambaye simfahamu, katika watu ambao nawafahamu kwenye harakati wanajitolea sana, ndugu yangu, kaka yangu Imam Shafi anajitolea mpaka vya kwake. Sasa watu kama hawa hawatakiwi kuvunjwa moyo, hawatakiwi kurudishwa nyuma. Sawa eh? Hawatakiwi kurudishwa nyuma. Tuwaunge mkono, tuwe pamoja nao, kwa sababu mtu anajitolea wakati mwingine mpaka pikipiki yake anatia mafuta, amtafute mtu au gari yake amtafute mtu aende akazibue choo kimeziba. Sasa sisi tunavunjana moyo wenyewe kwa wenyewe, hatutaki kushikana, hatutaki kuunga mkono mashehe hao. Hatusemi kwamba mashehe watakufa mapema au mauti ni siri ya Mungu, lakini wakina Sheikh Salim wametutengenezea misingi ya dawa. Kipindi ambacho wao wanaanza dawa alikuwa hata msikiti haupo. Sasa sisi na maamuma, sisi na sisi tushikamane na mashehe, tuwawezeshe mashehe waende vijijini huko wakafanya nini? Dawa, wakaelezee dawa. Tunaelewana eh? Wakaelezee nini? Dawa. Tuwaunge mkono, tuwasikilize hao ambao wanajitolea harakati, ambao kwenye misikitini, ndugu yangu Bwana Saidi, tuwaunge mkono wanaposimama, jamani, tunahitaji maji, tunahitaji hospitali hizi, tuwaunge mkono. Sasa Saidi akifikiria mimi nina hela, kaja Ustaz Ibrahimu anataka akafanye dawa wapi? Labda Lushoto huko, hela ninayo, lakini hela hii hapa msikitini luku imekatika, yaitakika luku, atafanyaje? Ataacha msikiti giza, amtoe Sheikh Ibrahim hela ile afanye dawa eh? Atatia luku Sheikh Saidi eh? Atatia nini? Atatia luku. Kwa hiyo hata maamuma nyinyi pia ni chanzo cha kuwavunja moyo madaia. Na Namna wameisha. Naam.
Mimi swali langu ni
Anza huyu afuta kuja.
Swali langu ni hivi, inafaa kwenda kuoa mashia?
Haifai. Haifai. Kwa sababu nyingi tu. Kwa sababu nyingi tu. Mojawapo, sawa, ni ile itikadi yao ya kuwakufurisha maswahaba.
Itikadi yao ya kuwatukana mpaka wake za mitume. Mimi nina ushahidi wa kwenye vitabu, sema huu muda mdogo tu, siku tuweke muhadhara tuzungumzie matusi ya mashia kwa mama Aisha, matusi ya mashia kwa mama Aisha. Hivyo utaenda kuoa mtu ambaye kabeba akida ambayo kutukania mama yako mzazi? Ha? Kiakili tu, wala halihitaji dalili kubwa kabisa. Si unanielewa? Ha? Naam, ya.
Mimi swali langu ni Mashia nasikia wanaitakidi kuwa mtu mweusi haingii peponi. Sasa
Kwa ile riwaya kwa upande wao ni riwaya ambayo haikubali, kwa hiyo sio hoja dhidi yao, huwezi kuitumia kuwa ni hoja ya kuwapigia wao. Wapigie kwa riwaya kama mfano mnaosoma, zitoke kwenye vitabu vyao, alafu uzihakiki kupitia hivyo vitabu vyao kwamba hizi riwaya kwa wao wanazikubali na wamezihukumu kuwa ni sahihi. Kwa mfano mimi hapa naweza nikakuhukumue kwa riwaya ambayo wewe kwenye kitabu chako umeshaisema ni dhaifu. Utaweza hivyo? Kwa katika masala ya kielimu hii ni nukta muhimu. Unapomradi kama tulivyowaradi, radi kwa kitu ambacho yeye mwenyewe amekubali. Yeye mwenyewe amekikubali. So nakumbuka hata mimi amesomea hapa, alikuwa ananiambia hii hadithi wamesema hapa ni hasan, ni nzuri, ni sahihi. Na
Hapo hapo kwenye kuoa, kama lengo ni kutaka kulingania kwamba ngoja nikaoe pale, alafu yule binti mimi nitamlingania kwa upande wetu, inaweza kuwa sababu ya familia yake labda kugeuka kupitia pale,
Asipokuwa sababu tupate mlango, asipokuwa sababu.
basi ikawa hiyo kubadilika.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman ittaka shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi wa man waqa fi shubuhat, yoyote ambaye amejiepusha na shubha, amejiweka mbali na ameitunza dini yake na heshima yake, lakini anaingia kwenye shubha ni kama karai yaraha haula alhima, ni kama mchungi ambaye anachunga kwenye pembezoni za nini, za mipaka. Mchungi ukichunga pembezoni za mipaka hapa, si kuna hatari? Wanyama watafanyaje? Wataingia. Akikuingiza wewe, akikuvuta yeye kupitia ile familia yake, naye ushaoa sasa, wakakuvutia vitita vya pesa vikaja, ukauza wewe. Kwa hiyo unacheza kamari pata nipata. Kwa hiyo manitaka shubuhat, riwaya ambayo imebeba kanuni nzuri kabisa. Unaona? Tumesema innal halala bayyin wa innal harama bayyin, halali iko wazi, haramu iko wazi. Baina ya halali na haramu pana mambo hapa kidogo ya kwa hiyo famani taka shubuhati, mwenye kujiepusha na shubha, fakad istabra lidinihi wa irdihi, amehifadhi dini yake na heshima yake. Tafuta Muislamu, oa, endelea kutoa dawa, kazi yako ni kufikisha. Usitumie nguvu nyingi sana mpaka za kufikia hatua ya kujiweka kwenye mtihani wewe mwenyewe. Je, akikuingiza wewe? Naam ndugu yangu.
Sasa kuna mashia wanasema kuwa mashia wako makundi tofauti tofauti. Sasa kuna makundi ambayo yako karibu na sisi Ahlus-Sunna, kweli hiyo?
Ni kweli Mashia kwanza kwa ujumla, Mashia wote kwa ujumla kimasala ya kielimu hatuwezi kuhukumu Shia kwa ujumla wote ni makafiri. Sisi tutahukumu wale ambao wanadhihirika, mtu akidhihirika kiitikadi. Unanielewa? Kwa sababu gani? Hakuna mwanachuoni hata mmoja katika wanachuoni waliotangulia alihukumu Shia kwa ujumla wake wote makafiri. Hapana. Kielimu, sio kikukurupuka, kielimu. Pili, nikija kwenye swali lako, katika kundi lililokuwa karibu zaidi la Kishia na Ahli Sunna wal Jamaa, ingawa hapa Tanzania halipo. Hapa Tanzania Ashia Az-Zaidiyya. Ashia Az-Zaidiyya hawa wanajinasibisha na Zaid ibn Ali. Ashia Zaidiyya hawa wanaharamisha mutaa. Hawa pamoja na kwamba wanaitakidi Ali ni bora, lakini wanauzingatia uimamu wa Abubakar na Umar na Uthman. Wanasema upo, yani sheria inajuzisha kutawala rais ambaye ni bora akaachwa ambaye ni bora zaidi. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo wao wanaona kutawala Abubakar ni bora ingawa Ali ni bora zaidi.
Ni Zaidia, Shia Az-Zaidia. Tanzania hakuna, Tanzania hakuna. Walikuwepo kwa asilimia kubwa Yaman, lakini pia nao wameshaanza kupenyezewa itikadi ambazo sizo. Kwa hiyo hili ndio kundi pekee lilokuwa karibu na Ahli Sunna wal Jamaa. Ama hao ambao wanakuambia sisi wenzetu, hao ndio imamu 12 ambao itikadi yao ukimpinga imamu mmoja ni kama vile kupinga unabii wa manabii. Kupinga imamu mmoja kama vile umepinga unabii wa manabii. Sio unasema hivyo hapo, unakuwa wewe ni motoni. Kwa hiyo wanakuitakidi wewe ni Muislamu kwa kule kufanya matendo ya udhahiri ya swala, zaka, lakini wewe ni kafiri kwa kuwa umepinga aslu bin usuli dini, asli katika asili ya nini? Ya dini yao. Kinyume cha hapo kwamba haya ingekuwa kupinga uimamu sio asli katika asili ya dini, mambo tu ya furuu. Sasa utagombana nini? Ugomvi wetu si anajia uko wapi? Umeelewa? Na swali la mwisho ili tuweze kuswali, muda umeenda.
Sheikh, mimi nitakugusia kidogo kwa ndugu zetu wanaodhulumiwa wa Palestina.
Naam.
Wako karibu sana na Ahlusunna wal Jamaa wenzetu ambao tuna itikadi kama wako katika sunna. Lakini hawaulizwi, lakini watu ambao tuangalia ni mashia kidogo wanawapigia pigia kelele, hapa pana nini hapa kwenye
Rudia tena vizuri, samahani.
Nakwambia naulizia na naongelea kuhusu masuala ya Palestina. Wamepakana ndugu zetu wa Sunni wengi ambao wanadhulumiwa wanawaona, lakini jamaa zetu kidogo wanawapigia pigia kifua kidogo wa mashia. Hapa kwenye usunna kuna nini na hawa ndugu zetu wa Palestina?
Kuna mambo mawili tukiwa tuyafahamu. Kuna atashayyu siyasiyu wa atashayyu al-aqdi. Atashayyu siyasiyu wa atashayyu al-aqdi. Kuna ushia wa kisiasa na kuna ushia wa kiakida. Na huu daula ya Irani ndio unacheza nao kwenye akili za watu, ushia wa kisiasa na ushia wa akida. Sasa lile sakata la kule kwa zaidi kisiasa, mimi sipendi kulizungumza. Kama vile vile upande wa pili kuna baadhi ya masala yanaingizwa usiasa ndani yake, na mimi masala ya siasa sipendi kuyazungumzia, yataamsha hisia za watu wengine hapa. Pale wanaingiza ushia wa kisiasa kupitia pazia la ushia wa kiakida, kutaka kudhihirisha mfano hawa mashia wenyewe wa Iran kutaka kudhihirisha kwamba wao wako pamoja na wale wa Palestina, wako pamoja na wa Palestina kabla wa jamaa wakiingia kifua. Lakini ilikuwa swali ni moja tu, swali ni moja. Kipindi kabla Muisraeli na Muamerika hajaipiga Irani wala hajapiga sehemu za Irani, anapiga pale Palestina. Irani alitoa makombora yake ya nyuklia kuipiga ile Palestina, kumpiga Irani kwa ajili ya kumpiga nani Muiraki, kumpiga nani Muisraeli kwa ajili ya Palestina. Alitoa? Hakutoa. Aliyatoa baada ya yeye kufanyaje? Kupigwa. Siasa si siasa, maslahi ya nchi au maslahi ya binadamu na dini?
Siasa.
Siasa.
Na sisi watu wa Sunni naso na sisi tumekaa kimya.
Kinachotokea sasa hivi pale, mimi kimsimamo wangu mimi ni bora kunyamaza, kwa sababu wote hakuna hata mmoja mwenye nafuu kati ya Mwirani na Myahudi, kati ya Mwirani na Myahudi, wote ni adaullah. Akishinda Mwirani bado haitombadilisha kuendeleza chuki yake dhidi ya nini? Ya Ahlu Sunna. Bado hatuacha zile tamaa zake siku moja kuja kuikomboa ile Maka. Kwake yeye Maka imekaliwa na makafiri bado. Akishinda Myahudi ndio hivyo hivyo kabisa, kizazi kibaya kabisa, wote maadui ya Waislamu. Kwa la msingi ni kuacha hivyo vitu, vitaniingiza kwenye siasa, utajikuta unaingia mkumbo mkumbo, unaharibu hata akida yako.
Hiyo tuwaache tu ndugu zetu wadhalilike hivyo hivyo.
Sijasema tuache ndugu zetu, nasema vita kati ya Irani na Iraki tuache kama ilivyo. Sisi tuombe Mwenyezi Mungu Asituletee kama katika dini yetu na katika dunia yetu, asituletee zahama yoyote inayotokana na vile vita vyao. Kama zahama tumeipata, mafuta yamepanda hapa sasa, mafuta ya kupanda mafuta, kila kitu kimeje kimepanda. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na shari za kimajusi za Wairani na shari pia vile vile za Mayahudi, na shari za Mayahudi. Si unanielewa? Mwenyezi Mungu atuepushe na shari zao. Na nadhani tuishie swali hilo tuweze kuswali. Inshallah tukija kupata muda tutakuja kuelezea aqida ya Mashia kulingana kuhusiana na mama yetu Aisha.